Zetu ambapo baadhi ya wakazi walioagizwa kuhama makazi yao eneo la Milimani katika mji wa Kakamega ili kutoa nafasi kwa mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu wa serikali kuu wamezidi kulaumu Rais Ruto kwa kuidhinisha ubomozi wa nyumba zao bila ya kuwapa makao mbadala. Wakitaka kufidiwa kwa uharibifu wa makao yao, wakazi hao wametaja kufurushwa huko kama ukiukaji mkubwa wa haki zao za kimsingi. Tupate taarifa hii kwa kina.
Zoezi hilo la ubomozi ulioanza wiki iliyopita linadaiwa kuwa linafanyika wakati wa usiku, jambo ambalo wakazi wanasema kuwa ni kinyume cha sheria, huku wakisema hawakupata notisi kabla zoezi hilo kung'oa nanga.
Warning, nothing. No one told me, leave Milimani, go home. And this is how they can treat me. I'm embarrassed, but I leave it all to God. God knows how we are being handled, and He'll save Western, because if the government rules us like this, I think it's cruel.
Licha ya kuwa na vibali vya kumiliki ardhi hiyo, wakazi hao wameelezea kughadhabishwa kwao na serikali ya sasa, kwani serikali ya hapo awali haikuwahi kujihusisha na kipande hicho cha ardhi ambayo pia wanadai kupewa na hayati Rais Moi.
It was President Moi who gave us this place after sorting out all this. President Moi gave us this land here, where I am. We didn't grab it. Someone recently was in the news saying, grabbers. We are not grabbers.
Sasa wakazi hao wanaishi kwa hofu, wasijue watakapoelekea wala ni wapi watapata haki.
Tried to build Kakamega. And whoever is behind this, God will pay him for it.
Catherine Saina, Look Up TV.
Na tugeukie masuala yanayohusiana na elimu na wanafunzi waliotia fora katika mtihani wa kitaifa wa KCSE.